Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tunafahamu kwa sasa klabu ya Simba iko kwenye mchakato ambao tunasema si wakati mzuri wa furaha, hasa kwa mashabiki wake pamoja na wapenzi wa timu hiyo ambao wamekuwa wakifuatilia msimu mzima, lakini pia kwa miaka yote ambao wamekuwa wakifahamu timu hiyo, kwa sababu imekuwa haina matokeo mazuri sana kwenye ligi msimu huu, lakini pia wamekosa makombe yote ambayo walikuwa wakishiriki, yani wametoka patupu. Sasa afisa habari wa klabu ya Simba, anamzungumzia Ahmed Ally, leo amezungumza na kusema kuwa bado sijapewa taarifa za majina, ingawa ni kweli mchakato wa usajili utaanza mapema na utakuwa wa kishindo kutokana na jinsi msimu huu ulivyokuwa mbaya kwetu. Tumemaliza msimu salama licha ya kuwapo kwa mechi tatu za kushiriki vema na kumaliza msimu vizuri kwa heshima. Kila shabiki anaumizwa na matokeo ya Simba Sport Club msimu huu. Tunaliheshimu hilo, tunaheshimu maumivu yake ya kila mwana Simba. Kikubwa ni kuangalia msimu huu na kujipanga kwa msimu ujao. Kukosa ubingwa mfululizo si la kuogopesha. Kuna timu nyingine nje ambazo ziliwahi kuwa na mafanikio lakini baadaye zilikosa ubingwa. Kwetu ni somo kwa Simba na kujipanga kwa ajili ya msimu ujao na kuboresha kikosi. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally. Lakini pia Ahmed Ally ameongeza kuwa anguko la Simba msimu huu limetokana na ule usajili ambao waliufanya kwenye dirisha kubwa pamoja na dirisha dogo. Ahmed Ally amesema hivi: tulipofeli na kuanguka ni pale tuliposajili watu ambao tulitegemea watafanya vizuri. Hatimaye haikuwa hivyo na tunaelekea katika usajili, na viongozi wanatakiwa kuwa makini kwenye usajili kwa kuboresha kikosi kwa msimu ujao. Sema kuwa viongozi wa Simba Sport Club ambao wanahusika na masuala ya usajili msimu huu wanatakiwa kuwa makini, kwa sababu msimu ule walisajili watu ambao wangedhani kwamba wangeweza kuleta msaada kwenye kikosi hicho, lakini imekuwa tofauti na yale matarajio yao. Kwa hiyo msimu huu viongozi wanatakiwa kuwa makini sana kwa ajili ya kuleta watu ambao wataongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba, lakini pia wataboresha kikosi chao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanarudisha yale mataji ambayo wameyapoteza kwa miaka miwili mfululizo. Sasa yanaenda kwa mtani wao. Ukiangalia ligi kuu ni kama vile mtani wao tayari ameshalichukua, kwa sababu anahitaji alama tatu tu kuweza kutangazwa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu 2023, 2022, 2023. Lakini pia ngao ya jamii ameichukua pia kwao, magoli ya Fiston Mayele. Ukiangalia kombe la shirikisho la Azam wameshatolewa kule na Azam FC, lakini pia kuja kuangalia kwenye klabu bingwa wametolewa na Wydad Casablanca. Kwa hiyo ni kama vile wametoka patupu msimu huu, hawana chochote kile cha kujivunia. Kwa hiyo anawasihi viongozi wa Simba Sport Club kwamba watakapokwenda kwenye usajili msimu huu wahakikishe kwamba wanaleta watu ambao watakuja kuleta ushindani, wataleta nguvu kwenye kikosi cha Simba Sport Club na kuwafanya mashabiki wa Simba wawe na furaha. Huo ndio ujumbe wa Ahmed Ally ambao alikuwa akizungumzia kwamba usajili wa Simba unavyoenda msimu huu na jinsi gani walivyojipanga kuhakikisha kwamba wanarudisha ile furaha ambayo imepotea kwa mashabiki wa Simba Sport Club. Kwa sasa ukiangalia wananchi Yanga wanatamba kila sehemu, wako na jezi zao, lakini mashabiki wa Simba ni kama vile wamemwagiwa maji, wamekuwa pole sana. Hii ni kutokana na matokeo ambayo si mazuri na kukosa mataji yote msimu huu ni jambo ambalo mashabiki wengi hawalikubali. Kwa hiyo hayo ni maneno ya Ahmed Ally ambaye amesema kuwa watajipanga kwenye usajili na kuhakikisha kwamba wanaleta vyuma ambavyo vitaleta ushindani kwenye kikosi cha Simba. Usisahau kusubscribe na kutana on post notification. Hii ni Choice Sport TV.